Nchini Urusi katika mkoa wa Kursk imetangazwa hatua ya dharura, hatua ya emergency. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mapema wiki hii majeshi ya Ukraine, vikosi kadhaa vya majeshi ya Ukraine viliweza kuvuka mpaka na kuweza kuingia zaidi ya kilomita 15 ambako mapigano makali yamezuka katika eneo hilo, wakati vikosi hivyo vinaingia dhidi ya majeshi ya Ukraine pamoja na majeshi ya Urusi ndani ya ardhi ya Urusi. Hii inasemekana ni mara ya kwanza kwa majeshi ya tangu uvamizi au Urusi walivyokuwa wameingia kwenye ardhi ya Ukraine Februari mwaka 2022. Hii inasemekana ni mara ya kwanza kwa majeshi ya Ukraine na wao kuweza kuwa wameingia ndani ya ardhi ya Urusi katika kipindi ambacho hamna aliyetegemea. Sasa hii imepelekea mali mbalimbali kuharibiwa katika maeneo hayo ya mpakani, ambapo eneo hili la magharibi mwa Urusi ambalo ni Kursk, mkoa wa Kursk limepakana na jimbo la mashariki mwa Ukraine ambalo linakuwa ni Sumy. Kwa hiyo Sumy ya Ukraine imepakana na Kursk, na huko ndiko majeshi haya ya Ukraine yalitoka na kuwa yameingia ndani ya ardhi ya Ukraine. Tayari tunaona kwamba Rais Vladimir Putin ameitisha lile baraza la usalama la Urusi ambalo yeye ndio anakuwa mwenyekiti na makamu wake anakuwa ni Dmitry Medvedev pamoja na katibu mtendaji, yani katibu mkuu wa baraza hilo si mwingine ni yule aliyekuwa waziri wa ulinzi Sergei Shoigu. Limeitishwa baraza hilo na kukaa kujadili kuhusu hali ambayo imejitokeza hapo, ambapo wamelaumu na kulaani kitendo hiki cha Ukraine na kusema kwamba hatua kali zitachukuliwa, na akawa akasema kwamba hali imerudi katika hali ya kawaida, yani jambo hili limeweza kudhibitiwa, lakini akalaani na kuweza kulaumu vikosi vya Ukraine kwa uvamizi huo. Lakini bali na hivyo pia Ukraine wenyewe hawajatoa chochote, yani hawajasema chochote kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, lakini hili limetokea mapema wiki hii kama nilivyosema Jumanne, na kuweza wakawa wameingia huko na wakawa wameingia mpaka kuvuka mpakani, na mapigano makali yamekuwa yakiendelea huko. Kama nilivyosema, hali ya dharura imetangazwa katika mkoa huo au katika jimbo hilo. Zaidi ya vikosi 1000 vya wanajeshi wa Ukraine pamoja na vifaru ya tanks 11 pamoja na magari zaidi ya 20 ya kijeshi yaliingia huko katika mji wa Sudzha huko Kursk, na inasemekana katika mapigano hayo ambayo yameendelea, raia kadhaa wamejeruhiwa, wamefariki, ikiwemo watoto na wengine. Lakini mapigano makali yamekuwa yakiendelea huko katika eneo la Kursk, ambao lengo la Ukraine lenyewe kufanya mashambulizi haya imekuwa ni kujaribu kutengeneza diversion au kujaribu kutengeneza tunasema kama namna fulani ya kupunguza nguvu ambayo Russia alikuwa amewekeza huko katika maeneo mengine ambayo amekuwa kila siku akipata maeneo. Russia amekuwa akiendelea kuchukua maeneo mbalimbali ya Ukraine katika maeneo mengine huko Donetsk, amekuwa akiendelea kila siku kupata maeneo Zaporizhia na Kherson. Huko kote amekuwa anafanikiwa kuchukua maeneo, hasa jimbo la Donetsk amekuwa nguvu yake kubwa imekuwa huko. Kwa lengo la mashambulizi haya kuweza kumshambulia huko ambako alikuwa tegemei, inaonekana ni kama katika namna ya kuwafanya Russia kuwapunguza kasi kidogo, waweze kuwapunguza kasi kidogo katika yale maeneo au kuwafanya waweze kupunguza nguvu kule waliko na kuweza kukilinda hichi cha kwao, kwa sababu hii ni ardhi ya kwao kabisa ya Urusi na vita vilikuwa vinapiganwa nje ya Urusi. Kwa hiyo hii ndiyo imetokea huko mpakani mwa Urusi na Ukraine, huko katika jimbo la Sumy Ukraine na jimbo la Kursk la nchini Urusi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.